Amesema ametuma viongozi wa makanisa akiwa hapa Mitaboni, amewatuma waje waongee na viongozi. I imagine nikiwemo mimi, ingawaji sina elective anything, yeah, ati tumekataa mipangilio yake ya maendeleo, ndio akatuma mabishop, maaskofu. Now first of all, let me give you a charge, Duncan, because now you see hiyo kofia kwamba wewe ni mtoto wangu. Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wakubwa wa kutoka eneo hili, awapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House, wakae na yeye kando kando pale, waambiwe nendeni muka convince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye, wasiharibu wakati wao na wachunge heshima. Hawa maaskofu wachunge heshima kwanza ya waumini wao na tena heshima ya jamii. Hawa jamii wanajua haki yao ya kikatiba, Mheshimiwa Rais Ruto. Wanajua the right to development is a constitutional right. So nobody should go begging at maendeleo. Nobody can reject a development agenda because the development agenda imeandikwa vilivyo kabisa kwa katiba that there shall be equal development. There will never be any discrimination. Huwezi wewe kama kiongozi kusema eneo hili ati limekataa maendeleo. Kwani watu ni wazimu? Hawa watu wanajua haki zao za kikatiba. Kwa hivyo uongo huu ni lazima ukome. Apostle Duncan, you read from Acts 2. And when these men were anointed, actually from there hawakukaa vile vile wamekuwa anointed, wakitoka wanaenda kwanza hiyo kazi ambayo Mungu amewatengea Barnabas na Paul na Saul. Walipotoka pale Barnaba na Saul waliingia kisiwa cha Cyprus. I spent 10 months for my postgraduate work in the island of Cyprus. So you are talking to me. I even know alikutana Paul na Saul walitoka hapo akaenda mji unaitwa Paphos. Wagreek wanaamini the goddess of love alizaliwa huko, ni mila zao. Lakini Paul na Silas walikutana na Bar Jesus. And look at the words, I want you to look at the words Paul used on Bar Jesus. Akamwambia, you deceitful, muongo, wewe, you will not succeed. And saa hiyo akabandikwa na blindness.